Tukupe sifa Mungu, umetenda mambo makuu ya ajabu Bwana, ni lazima tukuinue Yawe. Ni mangapi umeyatenda kwetu, ni lazima tukupe sifa Mungu, umetenda mambo makubwa sana, ni lazima tukupe sifa na utukufu. Utukufu ni wako Mungu.
Msikilizaji wangu wa 89.5 Mashujaa FM, ninamshukuru Mungu Jumamosi hii njema ambayo Bwana ametupa neema ya kukutana pamoja katika kipindi chako hiki cha Amka na Yesu. Ninamshukuru Mungu kwa ulinzi wake ambao umekuwa juu yetu. Mtume Petro anasema kwamba tunalinda kwa nguvu za Mungu kwa njia ya imani iliyo katika Kristo Yesu. Kwa hiyo kati ya vitu ambavyo huwa ninapenda sana kujivunia katika utumishi ni pamoja na nguvu ya Mungu ambayo inatulinda. Mara nyingi tu adui anatuma mishale mingi juu yetu, lakini hatuwezi. Wachawi wanatuma mashambulizi mengi, lakini hawatuwezi. Tunashinda kila wakati. Wafuga majini kila leo wanatutupia wanavyoweza kutupia, lakini hawatuwezi, kwa sababu Bwana Yesu yuko pamoja nasi. Nguvu yake inatufunika, nguvu yake inatulinda mchana na usiku, na hivyo hawatuwezi. Kwa hiyo tuna kila sababu ya kumshukuru Mungu kwa nguvu yake ambayo iko juu yetu, nguvu yake ambayo inatupa kushinda. Kwa tuna kila sababu ya kumshukuru Mungu. Jumamosi hii Mungu amenipa tena ujumbe wa kinabii niulete kwako msikilizaji wangu, ya kwamba hatuwezi kutafuta habari kutoka kwa mapepo. Hatuwezi kutafuta habari kutoka kwa mapepo. Isaya sura ya 8 mstari wa 19 anasema hivi: na wakati watakapokuambia tafuta habari kwa watu wenye pepo na kwa wachawi waliao kama ndege na kunong'ona, je, haiwapasi watu kutafuta habari kwa Mungu wao? Je, waende kwa watu waliokufa kwa ajili ya watu walio hai? Baba Mtakatifu, ninakushukuru sana kwa sababu ya neno hili. Nakushukuru kwa ajili ya ujumbe wako huu wa kinabii ambao Mungu wangu naenda kuzungumza na msikilizaji wangu huyu. Mungu umetuamuru hatupasi kutafuta habari kutoka kwa mapepo, maana tunakutumikia Mungu aliye hai ambaye umetuagiza kwamba tukaweze kukutumikia wewe. Umetuagiza kwamba tusiwe na miungu mingine isipokuwa wewe Mungu uliye hai. Nami ninaomba e Mungu, unipe neema ya kusema ujumbe huu mzito kwa msikilizaji wangu huyu. Ninaomba Bwana neema ya kusema ujumbe huu. Ninaomba neema yako Bwana iwe juu yangu. Roho Mtakatifu, ninakuomba ukaseme nasi. Tufunulie akili zetu Mungu tukaweze kuelewa na maandiko unapoenda kusema nasi Mungu asubuhi ya leo Jumamosi hii njema. Bwana ninaomba ukaseme nasi. Utukufu na wewe Bwana tangu sasa na hata milele, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen. Msikilizaji wangu wa 89.5 Mashujaa FM, Mungu wetu anatuagiza kwamba hatupaswi kwenda kutafuta habari kwa wenye pepo au kwa wachawi au kwa wafuga majini. Wanadamu huwa wana sababu nyingi za kwenda kwa wafuga pepo au kwa wachawi kutafuta habari zao. Wanadamu wanaweza wakawa wanapita kwenye kipindi cha mikosi, wanaamua kwenda kwa waganga kuangaliwa. Wengine nilisikia lugha moja anasema tukaenda kwa wataalamu. Wanaenda kwa wataalamu. Lakini ukweli ni kwamba waganga wa kienyeji hawajawahi kuwa wataalamu, wachawi hawajawahi kuwa wataalamu, wafuga pepo na wafuga majini hawajawahi kuwa wataalamu. Lakini pia Mungu hataki kwenda huko. Hataki kwenda huko. Wewe ambaye unampenda Mungu, haikupasi kwenda kwa wachawi wala kwa waganga wa kienyeji kutafuta habari ya maisha yako. Kwamba nilitembelea maeneo fulani kwenye nchi yetu ya Tanzania, nikaja kugundua, nikaja kuona utamaduni usiokuwa wa kawaida sana. Maeneo yale mtu akifa ni lazima waende kwa waganga wa kienyeji kwenda kujiridhisha kama yule mtu amekufa au la. Awe mtoto mdogo, awe kijana, awe mzee, awe kikongwe, mtu yeyote akifa ni lazima waende kujihakikishia kwa waganga mtu yule amekufa vipi. Kitu kilichokuwa cha ajabu sana, Kila wakati wakienda kwa waganga kuulizia, ni lazima waambiwe kwamba huyo mtu alikuwa amelogwa. Halafu nani ambaye amemloga? Lazima utamkuta ni mtu wa karibu na nyumba. Lazima utamkuta ni mtu wa karibu na ile nyumba, aidha mtu wa kwenye ukoo au mtu jirani yake au mtu wa karibu sana. Lazima utakuta kitu kama hicho. Na huu ndio upumbavu ambao wachawi, waganga wa kienyeji, wafuga majini, wafuga mapepo ndio wanafanya, kuwachonganisha watu. Kuwachonganisha watu. Nakumbuka kuna nyumba moja niliona mahali fulani ilitesekwa kwa miaka mingi sana, na hata ili walazimu kuhama kabisa kutoka katika maeneo yale. Alifariki ndugu yao ambaye alipofariki, kosa moja ambalo lilifanya, pamoja na kwamba yule mtu alikuwa anampenda sana Mungu, wakafanya kosa la kwenda kwa waganga wa kienyeji kwenda kuuliza kwamba ndugu yao amekufa kifo cha namna gani. Kitu cha ajabu sana, waliambiwa kwamba amelogwa na ndugu yao wa karibu sana. Angalia jinsi ambavyo familia hii ilihangaika. Kama haitoshi, wajinga hawa wakawa wanakuja kuwafanyia vituko usiku. Wanamleta yule mtu, wanaleta vitu vyao kwa sauti ya yule mtu, analia usiku. Analia usiku. Ile familia iliteseka kwa miaka mingi sana, ili walazimu wahame mkoa ule waende kwenye mkoa mwingine. Halafu fikiria jinsi shetani alivyo mshenzi. Walihamia kwenye ule mkoa mwingine, shetani akawafuata huko huko, akawapiga vibaya sana. Familia ile iliharibika vibaya mno. Ni mpaka ambapo niliona neema fulani ambayo iliwakuta baada ya mmoja kwenye familia ile kuokoka. Msikilizaji wangu, maandiko hayaturuhusu kamwe kutaka kujua habari za maisha yetu kupitia kwa wachawi, kupitia kwa mapepo, kupitia kwa wafuga majini. Shetani hata siku moja hajawahi kuwa na nia ya kweli katika maisha yetu. Hajawahi kuwa na nia ya kweli hata atupe habari za kweli kwenye maisha yetu. Maana yeye ni mwongo na ni baba wa huo uongo. Tangu mwanzo maandiko yanasema kwamba yeye alikuwa ni muuaji, wala hakusimama katika kweli, kwa kuwa hamna hiyo kweli ndani yake. Mimi huwa ninashangazwa sana na baadhi ya watu ambao huwa wanaenda kutafuta habari kwa waganga wa kienyeji. Hata wakati mwingine huwa ninapenda sana kuwashangaa watumishi wa Mungu ambao wanapenda kuyasikiliza mashetani yanapozungumza kwa watu. Unapohojiana na mashetani, unataka kweli aje kuambia ukweli? Tangu lini mashetani yakaja kukuambia ukweli? Kweli ipi ambayo yanaweza akakwambia? Maana hayajawahi kujifunza kusema ukweli tangu baba yao Ibilisi asi. Hayajawahi. Bwana Yesu alikuwa hapendi kujibizana na mapepo. Maandiko yanasema katika Luka sura ya 4 mstari wa 41, pepo nao waliwatoka watu wengi wakipiga kelele na kusema, wewe u mwana wa Mungu. Akawakemea asiwaache kunena, kwa sababu walimjua kuwa yeye ndiye Kristo. Mapepo yanatujua sisi ni wana wa Mungu. Yanatujua, yanamjua Kristo aliyeko ndani yetu. Hatuhitaji kujibizana nayo. Hatuhitaji. Hatuhitaji. Hata leo na hata kesho, mapepo yanamjua Yesu. Yanamjua Yesu ni mwana wa Mungu. Sehemu fulani mapepo yaliibuka akasema, Yesu tunamjua na Paulo tunamfahamu. Yanajua. Mapepo yanajua hata leo hii, yanamjua Yesu aliyeko ndani yetu. Wachawi wanatujua. Wanatujua. Wafuga majini wanatujua, wanamjua Yesu aliyeko ndani yetu. Hatuna haja ya kuanza kuyauliza habari zozote zile. Eti unaanza kumuuliza pepo, nani kakutuma? Kwa nini unamtesa mtu huyu? Hayatakusemea, hata kuambia ukweli. Unataka nini kwa mapepo? Elimu ya wapi hii? Shetani ni mwongo na ni baba wa huo uongo. Yeye alikuwa muuaji tangu mwanzo, wala hakusimama katika kweli, kwa kuwa hamna hiyo kweli ndani yake. Maandiko yanasema kwamba haitupasi kwenda kutafuta habari kwa mapepo. Ikiwa tunataka kujua jambo lolote lile lililo mbele yetu, basi Roho Mtakatifu ajuaye yote anaweza kutuambia. Maana imeandikwa katika Isaya 45 mstari wa 11, Bwana Mtakatifu wa Israeli na muumba wake asema hivi, niulizeni habari za mambo yatakayokuja, Mambo ya wana wangu na habari za kazi ya mikono yangu, haya niagizeni. Kwa jambo lolote ambalo tunataka Mungu atuambie, anaweza akatuambia. Tena mahali pengine katika Amosi 3 mstari wa 7 anasema, Bwana asema atawafunulia watumishi wake manabii siri yake. Kwa Mungu yuko tayari. Mungu yuko tayari kutujulisha jambo lolote lile lililo mbele yetu. Mungu yuko tayari kutufunulia jambo lolote lile. Ikiwa unataka kujua habari za mke wako, habari za mume wako, habari ya familia yako, habari ya kanisa lako, habari ya taifa yako, habari ya mifugo yako, habari ya mashamba yako, habari ya biashara yako, ni kwenda kwa Mungu. Mungu anaweza kukufunulia, na wala sio kwenda kwa waganga wa kienyeji. Sio kwenda kwa waganga wa kienyeji. Unawaambia eti nifanye biashara gani? Sijui unawaambia vitu gani? Hupasi kwenda huko. Hakuna sababu yoyote mtu aliyepagawa na mapepo kuanza kumdadisi nani kakutuma hili au sijui nini. Kemea pepo huyo na kumtoa mara moja, wala usimpe nafasi ya kunena na aanze kukudanganya na kukuchonganisha na jamii. Kwanza, mtu ambaye amepagawa na pepo unamtesa. Unafurahia kweli jinsi ambavyo anateswa na pepo wachafu? Kwa nini usimkemee pepo huyo na ule mtu awe huru? Kwa nini usimkemee na kumwacha mtu akawa huru? Matendo ya Mitume sura 16 mstari wa 16 mpaka wa 18 inasimulia jambo moja ambalo Mtume Paulo aliliona kwa watoto fulani. Anasema, ikawa tulipokuwa tukienda mahali pale pa kusali, kijakazi mmoja aliyekuwa na pepo wa uaguzi akatukuta. Aliwapatia bwana zake faida nyingi kwa kuagua. Akamfuata Paulo na sisi akipiga kelele akisema, watu hawa ni watumishi wa Mungu aliye juu, wenye kuwahubiria njia ya wokovu. Akafanya hayo siku nyingi. Lakini Paulo akasikitika, akageuka, akamwambia yule pepo na kuamuru kwa jina la Yesu Kristo, mtoke huyu. Akamtoka saa ile ile. Mwana wa Mungu, hivi ndivyo ambavyo shetani huwa anajificha ndani ya watu. Anawasumbua, anawatesa, anawatesa. Haitupasi kutafuta habari kwa pepo wachafu. Wewe ambaye umekuwa ukitafuta habari za biashara yako kwa mapepo, wewe ambaye umekuwa ukitafuta habari za biashara yako, za kazi zako, kwa nyumba yako, kutoka kwa waganga wa kienyeji, ni dhambi kubwa ambayo unaifanya. Mungu anasema usiwe na miungu mingine isipokuwa mimi. Mungu anatamani ashirikishwe mambo yako, umshirikishe aweze kukusaidia. Mungu anatamani ufanye hivyo, anatamani ufanye hivyo ili aweze kukusaidia, aweze kukusaidia utoke katika utumwa huo. Baba, ninakushukuru kwa sababu wewe ni Mungu mwema. Umeona mateso ambayo msikilizaji wangu huyu ameteseka kwa miaka mingi kwa kuwategemea wachawi, kwa kuwategemea waganga wa kienyeji, kwa kuwategemea wafuga majini, lakini hajaweza kupata msaada wote. Zaidi ya yote ameendelea kuteseka siku kwa siku. Lakini leo umefunua Mungu neno lako la kinabii, unataka kumsaidia kwa sababu umetuagiza kwamba haitupasi kutafuta habari kutoka kwa mapepo. Nami ninaomba rehema kwa ajili yake. Baba, ninaomba umsamehe kwa sababu aliyatenda haya kwa kutokujua. Kwa kuwa leo amesikia neno lako la kinabii, Mungu wangu, ninaomba kutoka kwenye kiti chako cha enzi umsamehe. Ninaomba neema yako Mungu iwe juu yake. Umrehemu Bwana wa mabwana. Umsaidie Mungu mtakatifu akaweze kukurudia wewe Bwana. Msikilizaji wangu, wewe ambaye ulikuwa unaenda kwa waganga wa kienyeji, ulikuwa unaenda kwa wachawi, ulikuwa unaenda kwa wafuga mapepo, ulikuwa unaenda kwa wafuga majini kutafuta habari za maisha yako, leo hii ninataka utubu. Hebu fuatana nami, sema maombi haya. Sema, Bwana Yesu, ninatubu mbele zako. Mimi ni mwenye dhambi. Niliwategemea waganga wa kienyeji, niliwategemea wafuga pepo, niliwategemea wachawi, niliwategemea wafuga majini kuzindika nyumba yangu, kuzindika mifugo yangu, kuzindika biashara yangu, kuzindika kazi ya mikono yangu. Lakini leo nimetambua nilikutenda dhambi, e Bwana. Hata waganga wengine wa kienyeji wakaweka madawa kwenye nyumba yangu, wakachimbia uchawi kwenye nyumba yangu, wakanichanja chale kwenye mwili wangu. Baba, ninaomba unisamehe. Ninafuta chale zote kwenye mwili wangu kwa damu ya Yesu Kristo.
Ninaondoa na kuteketeza uchawi wote kwenye nyumba yangu, kwenye biashara yangu, kwenye mashamba yangu. Ninateketeza kwa damu ya mwana kondoo Yesu Kristo aliye hai. Ninaomba sasa Mungu, nguvu yako ikasimame kwenye kazi ya mikono yangu, kwenye biashara yangu, kwenye mifugo yangu, kwenye nyumba yangu. Bwana Yesu, ukatawale na kuniongoza kuanzia leo. Futa jina langu, futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu, andika jina langu kwenye kitabu cha uzima. Kuanzia leo ninajitoa maisha yangu yote kukutumikia wewe. Mimi pamoja na mali zangu tutakutumikia wewe Bwana, tangu sasa na hata milele, katika jina la Yesu. Nisamehe Bwana Yesu kwa jinsi ambavyo nilienda kuchungulia ugonjwa unaonisumbua kwa waganga wa kienyeji na sikupata faida. Bwana, ninaomba unisamehe, nioshe kwa damu yako katika jina la Yesu, amen. Msikilizaji wangu, Bwana Yesu amekusamehe, lakini usirudi tena kwa waganga wa kienyeji, usirudi tena kwa wachawi, usirudi tena kwa wafuga majini, hawatakusaidia. Ingawa kuanzia leo wanaweza kuanzisha vita kwa ajili yako, lakini kwa kuwa unaye Yesu, Yesu atakushindia. Nami ningependa kwenda kuomba kwa ajili ya mtu ambaye ana shida yoyote au anasumbuliwa na ugonjwa wote. Bwana Yesu ameniagiza ninapohubiri Injili nisiache kupoza wagonjwa, nisiache kupoza wagonjwa, nisiache kutoa pepo wachafu, nisiache kufufua wafu. Unajua ndugu, kuna watu maisha yao walishakufa. Yesu anahitaji kuwafufua. Ameniagiza nisiache kutakasa wenye ukoma. Nami ningependa kwenda kuomba kwa ajili ya wahitaji ambao ni wagonjwa na wana shida yoyote ile. Ningependa kwenda kuomba kwa ajili yako. Mungu uliye hai na Baba wa Bwana wangu Yesu Kristo, ninakushukuru kwa sababu ya msikilizaji wangu huyu ambaye ni dhaifu katika mwili wake. Baba, ninamuinua madhabahuni pako, ninaomba mkono wako wa rehema ukawe juu yake. Ninaomba mkono wako wa neema Mungu ukawe juu yake. Baba, ninaomba fadhili zako Mungu zikamwatamie, ukamponye mtoto wako huyu ambaye amekuwa dhaifu katika eneo la mwili wake. Ninaomba Bwana ukamponye katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Bwana, ninaomba ukamponye katika jina la Yesu. Mkono wako wa rehema ukapate kumwatamia, mkono wako wa nguvu Mungu ukapate kumponya. Ninaharibu chanzo cha ugonjwa, ninaharibu chanzo cha udhaifu, ninaharibu chanzo cha fadhaa kwenye mwili wake, ninakiharibu kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ninaomba nguvu yako Mungu ikamwatamie, ukamlinde Mungu na kumponya katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Nguvu yako Mungu ikawe juu yake, wala usimwache wala kumpungukia, bali rehema zako Mungu zikapate kumwatamia na ukampe Mungu uzima. Ninatamka uzima, ninampoza katika jina la Yesu. Lakini Baba, ninaomba ukakutane na haja ya moyo wa mtumishi wako huyu. Wewe unaijua mioyo yetu, unaujua moyo wa mtoto wako huyu. Angalia Mungu shida aliyonayo. Baba, ninamkabidhi mikononi mwako. Ninakuomba Mungu mtakatifu, kutana na haja ya moyo wake. Ninaomba Baba, kutana na haja ya moyo wake. Kutana Mungu na haja ya moyo wake Bwana. Ninaomba Mungu kutane na haja ya moyo wake. Jehova, ninaomba ukutane na haja ya moyo wake katika jina la Yesu. Mungu mtakatifu, ninaomba ukutane na haja ya moyo wake katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Asante Baba kwa sababu umenisikia. Kwa kuwa siku zote Mungu unanisikia. Utukufu ukurudie wewe katika jina la Yesu. Amen. Msikilizaji wangu, ninaomba wewe ambaye umesali sala ya toba pamoja nami, lakini pia tumeomba pamoja nawe, hebu wasiliana nami kama umeomba sala hii ya toba pamoja nami, nikusaidie namna ya kuenenda katika kumtumikia Mungu. Nikusaidie namna ya kuenenda katika kumtumikia Mungu. Lakini pia kama utakuwa na jambo binafsi unataka niombe pamoja nawe binafsi, namba yangu ni 0758 44 38 73. 0758 44 38 73. Unaweza ukapiga namba hii ikawa iko bize, lakini hakikisha unaniachia ujumbe mfupi wa maandishi. Niachie message na nikipata muda nitakupigia na nitaomba pamoja nawe. Usichoke kunitafuta, tutaomba kwa ajili yako. Tutakuombea bure. Bwana Yesu ametupa bure na tunatoa bure. Ukimwona mtu anakuomba hela ili akuombee, piga simu TAKUKURU. Piga simu TAKUKURU. Huyo ni muombaji rushwa tu huyo. Yesu ametupa bure na tunatoa bure. Kwa hiyo ukiwa na wakati, hebu nipigie, nitaomba kwa ajili yako kwa haja yoyote ambayo uko nayo. Lakini pia Usiache kumwambia jirani yako kwa ajili ya kipindi hiki cha Amka na Yesu kila siku saa 11 na nusu mpaka saa 12 kamili. Tujumuike pamoja kujifunza neno la Mungu, lakini pia kufanya maombi na maombezi. Mimi ninapenda nikutakia baraka za Mungu Jumamosi hii ya leo. Mkono wa Mungu usikupungukie katika majukumu yote ya kazi yako. Mungu akakufanikishe na akakubariki. Mimi ni mtumwa wa Kristo, Shagihilu wa Shagihilu. Ninapenda kukutakia baraka za Mungu Jumamosi hii ya leo. Mungu wangu aliye hai tunayemtumikia akubariki.